Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nianze kwa kushukuru uongozi wa shule za Umm Salama kwa kuandaa iftari hii. Mwaka jana tulikuwa na tukio kama hili na mwaka juzi tulikuwa na tukio kama hili, lakini tulifanyia kule shuleni. Ni washukuru lakini pia vile vile niwapongeze kwa mwaka huu kuamua kuja kulifanyia hapa katika kituo hiki kufuturu pamoja na vijana wetu wa kituo cha Daru Bilal na Daru Fatma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim kahataini fil janna wa ashara bi usbu'aihi as-sababa wal wusta, kwamba Mtume anasema mimi pamoja na yule ambaye anamlea na kumjali na kumzingatia yatima tutakuwa hivi peponi. Sasa yule anayemlea yatima, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa bishara kwamba atakuwa peponi, lakini si peponi tu, maana yake atakuwa katika pepo ya daraja ya juu kabisa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kufanya tukio hili pamoja na hawa vijana wetu si jambo dogo, ni jambo kubwa. Niwashukuru kwa hilo, lakini pia vile vile niwapongeze. Pia nitumie fursa hii kwanza kabisa kuikumbusha nafsi yangu, lakini kuwakumbusha ndugu zangu wote tuliopo hapa kwamba Ramadhani ni moja kati ya fursa nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea waja wake. Ndugu zangu katika imani, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiandaa pepo yake ambayo ndio lengo letu kubwa. Yote haya tunayafanya, tunasema tunataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Tukishamridhisha na kupata radhi zake, mwisho wa siku tunahitaji nini? Ni janna. Hili ndio lengo letu na ndio lengo la kuumba kwetu. Mwenyezi Mungu hapa duniani ametuleta kwa muda mfupi tu, lakini lengo hasa ni janna, maisha ambayo yana mwanzo na hayana mwisho. Sasa kwa namna alivyoiumba na kuiandaa pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wa pepo ni kwamba hawezi kuingia peponi mtu mwenye dhambi hata moja. Utukufu wa pepo ulivyo, hawezi kuingia peponi mtu mwenye dhambi hata moja. Ili aingie peponi lazima awe safi kabisa, hana dhambi hata moja. Sasa kimaumbile sisi tuna mapungufu mengi, kullu bani adam khata, wanadamu wote kimaumbile ni wakoseaji sana. Wa khairul khata'ina tawwabun, lakini wabora wa wale wanaokosea sana ni wale wanaotubia sana. Sasa tunasalimika vipi kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu wakati kimaumbile tuna makosa mengi sana, na kule peponi haingii mwenye dhambi hata mmoja? Sasa Mwenyezi Mungu kwa hikma zake na busara zake akatuwekea fursa nyingi sana katika maisha yetu ya dunia. Ziko fursa za kila siku, zipo fursa za wiki, zipo fursa za msimu, kwa maana ya mwaka mzima. Katika hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna inijtunibatil kabair. Riwaya moja imetumia neno in, riwaya nyingine imetumia idha, idha jitunibatil kabair, riwaya nyingine inasema inijtunibatil kabair, kwamba hizi ibada za swala tano, maana sasa ni siku nzima. Swala tano, Ijumaa ni fursa ya wiki, na Ramadhani ila Ramadhani ni fursa ya mwaka. Zikitekelezwa vizuri vilivyo ipasavyo, maana yake zinafuta madhambi, na hasa hasa madhambi madogo madogo. Sababu ya kusema ni madhambi madogo kwa sababu mwisho wa hadithi nasema inijtunibatil kabair, kwa sharti kama yataepukwa madhambi yale makubwa. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani pamoja na fursa zake nyingi zilizopo katika mwezi huu ni fursa ya kimsimu ya sisi kusamehewa madhambi yetu ili tufike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa hatuna dhambi hata moja. Sasa cha msingi cha kukumbushana ni kwamba tusiache kuzitumia hizi fursa vizuri. Sasa ziwe fursa za siku au fursa za wiki au fursa za mwaka, tusiache kuzitumia vizuri, kwa sababu kama hatutazitumia vizuri tukafika kwa Mwenyezi Mungu tukiwa bado tuna baadhi ya madhambi, baadhi ya makosa, Maana yake ipo fursa ya mwisho kabisa ya kwenda kusafishwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhludu fi nnari man qala la ilaha illa Allah, hatokaa milele motoni yule aliyotamka shahada. Kwa maana Muislamu aliyotamka shahada hatokaa milele motoni, maana yake ataingia peponi. Lakini hili neno kwamba hatokaa milele motoni, maana yake kuna watu wametamka shahada ila wataingia kwanza motoni, na lengo la kuingizwa motoni pamoja na kwamba mtu ana shahada, maana yake huyu kapungukiwa, anakwenda kusafishwa ili mwisho wa siku aingie peponi akiwa hana dhambi hata moja. Na ni mtu gani huyo? Ni yule ambaye hakuzitumia vizuri fursa zilizopo hapa duniani. Pumzi bado unayo, maana yake fursa unazo nyingi. Moja kati ya fursa hizo ni huu mwezi wa Ramadhani. Amezungumza katibu hapa na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa taufiki ya kuwepo, lakini si kuwepo tu, lakini tuna afya nzuri, afya njema mpaka sasa hivi tunaingia katika kumi la mwisho. Basi na tutumie vizuri fursa hii kabla kwenda kutumika fursa ya mwisho ya kwenda kusafishwa. Ndugu zangu, inavyoelezewa kwamba mazingira ya siku ya Kiyama, maana yake baada ya kufufuliwa wote tutakuwa katika uwanja wa hesabu. Kutoka katika uwanja wa hesabu tunakwenda katika janna. Lakini sasa kutoka katika uwanja wa hesabu kwenda katika janna, katikati hapa ndipo kuna shimo la jahannam, na juu yake ndio kuna sirati ambayo ni nyembamba kuliko unywele. Tutapita hapo wote, tutapita hapo. Sasa unatofautiana upitaji. Kuna watakaopita kufumba na kufumbua, tayari ashavuka. Kuna watakaopita wakienda taratibu, na kuna watakaopita pamoja na kwenda taratibu hawatafanikiwa isipokuwa watatumbukia kutokana na mizigo ya madhambi yao. Sasa tunakumbushana kuzitumia hizi fursa vizuri, ili tusije tukaacha kuzitumia hizi fursa vizuri kaja kutumika fursa ya mwisho. Kama nilivyosema, utukufu wa pepo alivyoiandaa Mwenyezi Mungu, mwenye dhambi hata moja haingii, lazima asafishwe kwanza. Sasa tutumie vizuri fursa tulizonazo hapa leo duniani, ili tusije tukapata ile fursa ya mwisho kwenda kusafishwa pale. Kwa hadithi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyetamka shahada hatokaa milele. Milele maana yake ni miaka mingi. Sema labda inaweza kuwa 10, 20, ndio inaweza kuwa kinyume na milele. Milele maana yake ni moja kwa moja hutoki. Sasa tuachane na miaka 10, 20, 30 au miaka 300. Tuchukulie kwamba mtu atakaa wiki tu kutokana na madhambi yake, atakaa wiki tu motoni ili asafishwe. Ndugu zangu, wiki moja anaelezea Mwenyezi Mungu, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sasa ukiambiwa hata kwamba utakaa wiki tu ili usafishwe kwa makosa yako, sababu hukutumia vizuri fursa ulizokuwa nazo kule duniani, basi utaingizwa jahannam kwa muda wa wiki moja, maana yake tayari ni miaka 7,000. Wiki moja zile siku saba kwa hesabu za Mwenyezi Mungu ni miaka 7,000. Moto huu wa duniani tunaotumia ambao umepozwa kwa kiasi kikubwa tu, huwezi kuushika hata kwa dakika moja. Sasa jahannam Mwenyezi Mungu waambiwe wiki tu ili uende kule. Si hadithi ya Mtume anasema huwezi kukaa milele motoni, unapewa wiki tu. Ukiambiwa umepewa wiki umeumia, maana yake ni miaka 7,000. Moto ambao sifa zake kwa kiasi kikubwa tunazifahamu kutokana na vile tunavyoelezewa. Sasa nitumie fursa hii kuikumbusha nafsi yangu, lakini kuwakumbusha ndugu zangu katika imani kwamba Ramadhani ni moja kati ya fursa kubwa, fursa adhimu za kumuomba na kumlilia Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Amezungumza shekhe wangu hapa kwamba unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu chochote kile, na hasa sasa katika hizi siku 10 za mwisho hizi tunapoelekea kuitafuta Lailatul Qadr, muombe Mwenyezi Mungu chochote kile. Lakini ndugu zangu, katika makubwa ambayo tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kubwa kabisa kuliko yote ni kumuomba msamaha. Bi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwamba hivi ikitokea nikajua kwamba leo ndio Lailatul Qadr, niseme nini? Alikuwa na fursa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia aombe mambo mengi. Tunaifahamu historia ilivyo vizuri ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na familia yake na wake zake. Bi Aisha ni moja kati ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alimuoa akiwa binti mdogo tu, mwanaume mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kajalia akapata watoto wake wote sita kwa mke wa kwanza tu ambaye ni Bi Khadija, na mtoto wa mwisho kwa Maria al-Qibtiyya. Sasa ilikuwa ni fursa. Tunafahamu kwamba unapoingia katika ndoa na mwanamume na mwanamke, na inawezekana kwa wanawake ikawa ni zaidi, huwa wanakuwa wanatamani sana kupata mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kwa Bi Aisha kuomba apate mtoto pale, lakini Mtume hakumwelekeza huko. Bi Aisha anauliza kwamba hivi ikitokea nikajua kwamba usiku huu ndio Lailatul Qadr, niseme nini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Quli Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Hakumwambia kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo ndio maana nasema unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu chochote kile, lakini kubwa zaidi ni hili la kumuomba msamaha. Maana ukimwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa katika siku zote na ukasadifu ukaipata Lailatul Qadri, na faida ya kuitafuta Lailatul Qadri katika siku zote bila kuacha hata siku moja, kwanza uhakika ni kwamba utakuwa umeipata siku hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, faida yake nyingine, ukienda unachagua siku kwamba imetajwa katika siku zile namba witiri 21, 23, 25, 27, 29, upo uwezekano wa kupishana nayo. Kwa sababu wanazuoni wanaelezea kwamba hii Lailatul Qadri inakwenda ikihama. Si kila mwaka itakuwa 21 na si kila mwaka itakuwa 25, 29 au 27, inakwenda ikihamahama. Inawezekana wewe mwaka huu umelenga zile namba witiri 21, sijui 27, labda ndio ukapata dharura yote ile na hukusimama kufanya ibada yoyote ile. Kumbe umepishana nayo, mwaka huu haikuwa 27, ilikuwa 23 au ilikuwa 25 au ilikuwa 29. Kwa hiyo faida ya kuitafuta Lailatul Qadri katika kumi lote, faida ya kwanza ni kwamba utaipata, lakini faida ya pili, hata kama inakwenda ikihama, mwaka huu haipo katika namba ambayo ilikuwa katika mwaka jana, maanake pia vile vile utaipata. Namba zote zile witiri wewe umechanganya, lakini pia hata zile namba za shufwa pia vile vile umechanganya. Hata kama haikuwa Lailatul Qadri, ile ibada uliyoifanya pale malipo yake utayaona. Na malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mizani anayotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupimia amali zetu ni very sensitive kuliko hata mizani ya kupimia dhahabu. Mizani ipo ya namna nyingi. Kuna mizani nyingine, kuna vitu vingine hata havionekani. Tunafahamu kuna mizani katika njia barabara kuu ya kupimia gari. Ukipita katika mzani ule unatembea kwa mguu hata huonekani. Achilia wewe hata gari ndogo, na ndio maana magari madogo hata yapimwi. Maana ule mzani unapima vitu vyenye uzito mkubwa, lakini sio mzani wa Mwenyezi Mungu. Mzani wa Mwenyezi Mungu wa kupimia amali zetu, hata sisimizi akipita unasoma. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa sharran yara. Yeyote yule atakayefanya jambo likiwa la kheri, lina uzito wa sisimizi litaonekana, lina udogo wa sisimizi la shari pia vile vile litaonekana. Kwa hiyo tusidharau, la tahtaqiranna min alma'rufi shay'a. Katika kufanya mambo ya kheri tusidharau hata kingekuwa kidogo namna gani. Kwa hiyo kuitafuta Lailatul Qadri katika siku 10 zote, hata zile ambazo hazijatajwa zimetajwa namba witiri, haya unayofanya katika zile namba zisizokuwa witiri, malipo yake utawekewa, utapata. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kutafuta Lailatul Qadri katika siku zote 10. Uhakika kwanza, uhakika utakuwa umepata, lakini pili, zile ambazo siku zitakuwa si Lailatul Qadri, matendo uliyofanya malipo yake utayapata, lakini pia vile vile utakuwa huwezi kupishana nayo kwa kulenga namba maalum. Mwisho nimalizie kwa kusema kwamba kama nilivyosema, mwezi wa Ramadhani ni moja kati ya fursa nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea za kusamehewa madhambi yetu ili tufike kwake tukiwa tumesalimika. Haina maana kwamba kwa kumalizika mwezi wa Ramadhani basi tuachane tena na ibada mpaka tusubiri Ramadhani nyingine ambayo hatuna uhakika nayo. Kesho yetu tu hata hatuijui. Tunaanza kuipigia hesabu Ramadhani ya miezi 11 inayofuata, jambo ambalo hatuna uhakika nalo. Tuendelee kutumia fursa zingine kama nilivyosema, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeonyesha ziko fursa za kila siku, zipo fursa za wiki, lakini ipo fursa ya mwaka mzima ambayo ni Ramadhani. Inaondoka Ramadhani, zinabaki fursa zingine za kila siku, lakini pia vile vile fursa za kila wiki. Naomba niishie hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.